Msekwa ambako yuko Mheshimiwa Edwin Sannda.
Mheshimiwa Spika, awali ya yote nichukue fursa hii adhimu kabisa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Leo tuko tena hapa tukiwa na afya njema na akiendelea kutunusuru na ugonjwa huu hatari wa korona, basi pia na sisi tuendelee kuzingatia yale yote ambayo tunaendelea kuelekezwa katika kujihadhari na ugonjwa huu. Lakini pili, nimshukuru Mheshimiwa Rais pamoja na timu yake kwa kazi nzuri sana ambayo wanaendelea kuifanya ya maendeleo kwa Watanzania kupitia serikali yake ya awamu ya 5. Tunakwenda vizuri sana. Kwa kweli tunamshukuru na kumpa pongezi nyingi sana. Na tatu, tukushukuru wewe mwenyewe Mheshimiwa Spika pamoja na wasaidizi wako, naibu spika, wenye viti na wengine wote kwa jinsi ambavyo tumeendelea kufanya kazi vizuri kama bunge, kama muhimili, na tumeendelea kuwatendea haki wa Tanzania kupitia muhimili wetu huu. Nakupongeza sana Mheshimiwa Spika. Sasa pia nimpongeze Waziri Profesa Mbarawa kwa hotuba yake nzuri. Yeye pamoja na timu yake yote wamefanya kazi nzuri, wameendelea kufanya kazi nzuri kwa kipindi chote hicho. Tunakupongeza sana, tunatambua jitihada nyingine zinahitajika. Maendeleo bado ni safari ndefu, tumepiga hatua lakini tunastahili kuendelea kupiga hatua. Niwashukuru wabunge wenzangu, lakini pia pamoja na wananchi wa Kondoa ambao siku zote wameendelea kutupa ushirikiano katika kuleta maendeleo haya. Kabla sijaingia katika mchango wangu, nitumie fursa hii kuwatakia ndugu zangu Waislamu wote hapa bungeni, pale Kondoa, lakini na nchi nzima kwa ujumla, mfungo mwema wa Ramadhani, na iwe sehemu ya toba na maombi mema katika kuhakikisha kwamba janga hili la korona pia linatuondokea. Mheshimiwa Spika, leo nataka nizungumze na wataalamu wenzangu, maarchitect wenzangu, wako mainjinia, wako maplana ambao wako kwenye wizara ya hii ya maji. Nataka tuzungumze lugha inayoweza kufanana kidogo. Tumekuwa tunakwenda na mipango ya utekelezaji wa miradi ya maji wakati mwingine randomly. Randomly kwa maana ya kwamba inategemeana na kelele, labda mbunge mmoja amepiga kelele, kuna pressure sehemu fulani, ndio tunakwenda kutekeleza miradi kwa namna ile, pamoja na mipango ambayo wakati mwingine inakuwepo. Mimi nataka nishauri jambo moja kubwa sana na msingi kwenye maendeleo yoyote yale. Tutengeneze master plan ya huduma ya maji kwenye kila halmashauri, kila wilaya. Hizi mamlaka tulizoziunda za RUWASA, lakini pamoja na zile kule huduma za mijini, tuwe na master plan kamili. Miradi yote inayotekelezwa iende kutekelezwa kufuatana na jinsi master plan ilivyoandaliwa. Master plan inachukua thinking kubwa, kuna planning ya kutosha, inaangalia vigezo vingi sana. Matokeo yake kunakuwa na tija kwa miradi ile inayokwenda kutekelezwa. Tunazungumza maeneo yetu yana jiografia mbalimbali. Mtawanyiko umekaa mbalimbali, mgawanyiko umekaa mbalimbali. Sasa unapokwenda kwa mtindo wa random au dharura, uwezekano wa kupata tija kwa usambazaji wa huduma kwa watu wengi zaidi ambao wako kwenye eneo lile husika, labda ni wilaya au halmashauri, unakuwa kidogo una walaki. Mimi naomba nitoe hii kidogo hii. Kama inanisumbua. Uwezekano wa kupata tija sahihi kwa ule mtawanyiko na mgawanyiko wa miradi ile na kusogeza huduma karibu na wananchi unaweza ukawa unawalakini. Unakuta upande mwingine umepeleka maji maeneo concentrated, umesahau maeneo mengine ambapo watu wanakosa au wanahitaji kwenda umbali mrefu zaidi. Kwa hiyo ninawaomba wizara kwa kutumia machinery zilizokuwepo na mipango ambayo tunayo, maeneo yetu yana jiografia mbalimbali, kila wilaya iwe na master plan ya huduma ya maji.
Kama msingi namba moja wa maendeleo, kama tunavyotengeneza strategic plan na vitu vingine vya namna hiyo. Hilo ni la kwanza. La pili nataka kuongelea value for money. Value for money kwa maana ya kwamba tukiacha ile scope na magnitude ya kazi kutokana na gharama za mradi halisi, unakuta tumepeleka fedha au tumewekeza fedha nyingi sana mahali fulani. Mimi nikichukulia mfano kwangu Kondoa, mpaka sasa toka mwaka 2016 tuna zaidi ya bilioni 6. Lakini kelele ya maji, kero ya maji ambayo bado inaendelea kuwepo hususan pale mjini, huwezi kuamini kama tumepokea fedha nyingi kiasi hichi. Ina maana fedha zile labda zingefanyiwa planning na design nzuri zaidi. Nikichukua mathalan pale mjini tuna chanzo cha chemchem, tumechimba visima vitano vipya na kukarabati vingine viwili kwa ajili ya kucomplement upatikanaji wa maji pale, lakini unakuta miundombinu ya usambazaji bado ni changamoto. Umewekeza kiasi cha kutosha, lakini bado vile visima ulivyotengeneza haviwezi kwenda kulisha kwenye gridi kubwa iliyopo kutoka kwenye kile chanzo cha asilia ambacho labda ndio mnakicomplement sasa. Haya ndiyo mambo ambayo nasema kwa fedha ile ile tungepata more value for the same amount of money iliyotumika kuwekeza kwenye maji pale mfano mjini. Kwa ni wasihi na hii pia inapandia kwenye ile wazo langu la mwanzo la master plan. Planning nzuri ikifanyika, uwekezaji utakuwa na efficiency, utakuwa effective, kwa sababu pia utaangalia mtawanyiko na mgawanyo ili kunufaisha watu wengi zaidi kwa fedha mahususi ambazo zitakuwa zimewekwa. Unaweka bilioni 6 alafu bado unakuta kelele za maji na tatizo bado liko kubwa. Kwa kweli hapa ni lazima turudi nyuma kama wataalam tukaangalie ile design iliyofanywa. Kwa nini serikali imetumia hela nyingi kiasi hichi mpaka leo na bado kilio ni kikubwa? Niwasihi sana tuone ni namna gani proper planning na design itafanyika kuanzia mwanzo. Lakini hapo hapo nazungumzia kitu kinaitwa effectiveness na efficiency. Unakuwa na visima vingi tu, mwisho wa siku gharama ya uendeshaji pia inakuwa kubwa. Kumbe ungeweza kuwa na visima vichache ukafanya design nzuri ya matenki makubwa na vizimba vya usambazaji vikawafikia watu wengi kwa kisima mfano kimoja, na gharama ya uendeshaji mwisho wa siku ikawa ndogo, na ukawa umefanikisha kupata tija ambayo mwisho wa siku ndio hii tunazungumza value for money that brings efficiency na effectiveness. Nikusihi Mheshimiwa Waziri, najua na wewe ni mtaalamu, tumekushakaa several times na namna ambavyo unaongea kitaalam kabisa. Kwa hiyo turudi nyuma tuone ni namna gani tunaweza tukafanikiwa kupata efficiency kwa fedha.
Asante sana Mheshimiwa Sannda, tunakushukuru sana.
Naunga mkono hoja.
Asante sana, tunakushukuru sana Mheshimiwa Edwin Sannda. Ujumbe wako umefika, umesikika vizuri kabisa. Waheshimiwa wabunge walioomba kuchangia wizara hii ni wengi sana. Ningelikushauri kila mmoja wenu ajitahidi afikishe ujumbe, afikishe mchango wake kwa maandishi kupitia tablets zetu, ili watakapopata bahati ya kuzungumza humu ndani basi waweze kuzungumza. Wale ambao hawatapata nafasi, naamini kwenye afya inakuja huko mbele. Afya na maji bado ni mambo yale yale, na Mheshimiwa Waziri ataendelea kuwepo ili kuendelea kuchukua michango. Kwa hiyo nawasihi tufanye hivyo. Asha Rose Matembe atafuatiwa na Mheshimiwa Esther Bulaya.